Unaendelea kuangalia matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC, na hivi sasa nampisha Abdu Shakur Abud kwa habari mbalimbali za dunia.
Taasisi ya tunzo ya Nobel ya Sweden imetangaza hii leo kwamba wanasayansi wa Marekani David Julius na Ardem Patapoutian ni washindi wa tunzo ya Nobel ya tiba kwa mwaka 2021 kwa ugunduzi wa vifaa vya kupima joto wa mwili. Taarifa ya ushindi inaeleza kwamba ugunduzi wao wa kipekee umetuwezesha kufahamu jinsi joto, baridi na kuguswa mtu na kifaa kinaweza kusisimua neva na kuturuhusu kuweza kukabiliana na hali ya hewa mahala tunapopatikana. Elimu hii inatumiwa kutayarisha matibabu kwa magonjwa mbalimbali ikiwa ni pamoja na maumivu makali. Tunzo hiyo ambayo imekuwa ikitolewa na taasisi ya Karolinski ya Baraza la Nobel kwa karibu miaka 100 ina thamani ya karibu dola milioni 1,100,000. Chama cha kitaifa cha madaktari wa Nigeria kimetangaza hii leo kwamba kinasitisha mgomo wa madaktari uliokuwa unaendelea kwa mwezi mmoja na madaktari watarudi kazini siku ya Jumatano. Mgomo uliokuwa unafanywa na madaktari waliokuwa wanafanya kazi kuwa madaktari bingwa ulikaribia kuporomosha mfumo wa afya wa taifa zima. Chama cha madaktari kinasema kinaipatia serikali nafasi nyingine ya kuweza kukidhi madai yao. Madaktari walianza mgomo wao kutokana na malalamiko ya mishahara midogo na ukosefu wa marupurupu pamoja na kutopewa bima ya afya. Kwa Nigeria wengi, tangazo la kusitisha mgomo wa madaktari ni jambo linaloleta afueni, lakini watabidi kusubiri siku chache zaidi kabla ya madaktari kurudi kazini. Wakulima wa India wameapa kuongeza shinikizo cha malalamiko yao yanayoendelea kwa miezi kadhaa dhidi ya sheria zenye lengo la kubinafsisha biashara ya kilimo, siku moja tu baada ya watu 9 kuuliwa katika wilaya ya Lakhimpur Kheri katika jimbo la kaskazini la Uttar Pradesh. Serikali ya jimbo hilo ilitangaza hii leo kwamba italipa fidia dola 60,500 kwa familia za waathiriwa wa ghasia za jana Jumapili na kwamba mahakama kuu ya jimbo itachunguza tukio hilo. Wakulima wameamua kuongeza malalamiko yao dhidi ya sheria hizo wanazoeleza zinavuruga maisha yao. Wakulima 4 waliuliwa jana Jumapili wakati gari lililomilikiwa na waziri wa mambo ya ndani ya serikali kuu Ajay Mishra kuwakanyaga wakulima waliokuwa wakilalamika njiani katika mji wa Lakhimpur Kheri. Wanajeshi wa Uingereza wakiwa na sare zao za kijeshi wamewasili katika ghala ya mafuta ya kampuni ya BP baada ya serikali kuliamrisha jeshi kusaidia kusafirisha mafuta hadi vituo vya mafuta ili kukabiliana na upungufu mkubwa wa madereva wa matanka ya mafuta. Mfumo wa kusafirisha bidhaa wa Uingereza kuanzia kusafirisha kitoweo, mafuta hadi dawa na maziwa umekwama kutokana na upungufu wa wafanyakazi kufuatia Uingereza kujiondoa kutoka Umoja wa Ulaya, Brexit na janga la COVID. Taharuki ya kununua mafuta kutokana na upungufu huo ulisababisha hali ya vurugu kwenye miji kadhaa wiki iliyopita pale milolongo ya magari yakisubiri kupata mafuta huku baadhi ya madereva wakitupiana ngumi. Na timu za uokozi za Oman zimekuwa zikiendelea kuwaokoa watu hii leo waliokwama katika nyumba zao wakati kimbunga kikali cha Shaheen kinasababisha uharibifu na kuleta mvua nyingi kwenye pwani ya taifa hilo la Ghuba. Safari nyingi za ndege zimesitishwa na shule zimefungwa hii leo wakati kimbunga hicho chenye upepo unaokwenda kasi za kilomita 120 kwa saa kuvuma upande wa kaskazini wa Oman. Maafisa wa serikali wanasema watu 3 wamefariki nchini Oman na 9 huko Iran.